Lord. We are in your presence, Lord. Angalia mioyo yetu Bwana, angalia njia zetu Jehova, na utuongoze kwa njia iliyonyoka, tuongoze kwa njia ya uzima. Yes, Emayandalababo Ramayandalababozikayandalababozai. Usijizuie kumwabudu Bwana.
Kwa sababu ya huruma na rehema zako za ajabu juu ya maisha yetu. Tuseme nini Bwana ila kukuabudu na kukuinua wewe tu na kujitolea kwako Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuadhimisha na tunakuinua wewe Mungu ambaye unajali maisha yetu. Asante kwa huruma na rehema za ajabu ambazo umezidi kutukirimia, ya kwamba hata leo tunaweza kuwa katika nyua zako tukikuabudu na kukuadhimisha, si kwa sababu ya njia zetu na matendo yetu yaliyo mazuri sana, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba, kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo inatuondolea hatia na makosa yetu yote. Na leo bado tunanyenyekea ili kazi ya msalaba izidi kutuhudumia, kazi ya msalaba izidi kutawala katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tuondolee njia za mauti, tuondolee njia za uasi, tuondolee njia zilizo kinyume na wewe katika jina la Yesu. Hata tunapolipokea neno la uzima, wacha lisafishe maisha yetu, wacha lituimarishe, wacha lituongoze katika makusudi na mapenzi yako Bwana. Asante kwa kila ndugu aliyeachilia moyo wake na maisha yake kwako Bwana, usimpite katika jina la Yesu. Asante kwa kila dada aliyefungua maisha yake na moyo wake kwako Bwana, usimpite katika jina la Yesu. Asante kwa kila kijana aliyejikabidhi kwako Bwana, akafungua moyo na maisha yake Bwana. Ingia Bwana na utamalaki kwa neno lako na kwa nuru yako katika jina la Yesu. Ninashukuru kwa uponyaji. Wewe ni mponyaji wa mioyo, wewe ni mponyaji wa nafsi, wewe ni mponyaji wa mili, wewe ni mponyaji wa jamii. Pokea sifa kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji, asante kwa neema na uzima na baraka zako ambazo Bwana umezidi kumimina katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tunakushangilia Bwana wa mabwana, tunakushangilia Mungu wa mbinguni, tunakushangilia Jehova, tunakushangilia, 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 tunakushangilia Jehova. Utukufu na adhama ni zako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana tena katika jina la Yesu. Si ushangilie Bwana vizuri in the name of Jesus. Amen, amen. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine kukuwa na wakati wa kumimina maisha yetu kwa Bwana. Haleluya. Tunakuwa na mbio mara nyingi, maana mambo inatusonga. But when we have time it's good to pour our life to God. Amen. Maana yeye ni mponyaji. Kuna mahali pastor hawezi kukusaidia. Kuna mahali dada na ndugu yako hawezi kukusaidia, but the Spirit of God anaweza kuingia na kufanya. Haleluya. Na ninaamini kuna watu Roho ameingia na amefanya kitu kipya ndani ya mioyo yao. Praise the name of the living God. Nataka kuendelea na ujumbe wa commitment, commitment, kujitolea kwa mambo ya Mungu, kujitolea kwa mambo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema watu wanaweza jitolea kwa mambo mengine sana, na hata wanaweza kuwa na bidii nyingi sana kwa mambo mengine, lakini inapofika kwa mambo ya kanisa na ya Mungu, unakuta watu wengi wanakuwa na ulegevu. Haleluya! Lakini Bwana anatuimarisha katika jina la Yesu. Bwana anatuimarisha katika jina la Yesu. Hatutakuwa walegevu wa mambo ya Mungu. Amen. Praise the name of the legevu. Maandiko inasema ole wake katika kitabu cha Jeremiah. Nilikuwa nasema Jeremiah 48 from verse 10 there, verse 11. Verse 10, I think verse 10. Yeah, utuweke kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Yeah. Iko na neno mzito hapo. Hebu tusome inasema nini? Tusome. Ai, si msome tu vizuri. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake Usimwage damu. Praise the name of the living God. Hawa ni wana wa Israeli. Kulikuwa na watu ambao walikuwa na unyonge sana kwa mambo ya Mungu, na mtumishi wa Mungu anasema watu hao walaaniwe. Praise the name of the living God. Mimi naomba usilaaniwe, lakini Mungu akusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana laana ni mbaya. Nimekuwa nikiongea na watu kwa ofisi hapa. Kuna pasta mmoja kule Amka alikuwa na hudumu wa pasta wa kanisa letu, na washiriki walikuwa wanyonge, hawaendi ushirika. Kila wakati anawauliza wanasema ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Akasema, "Baba, ninaomba hizo vitu zinazuia watu wasiende ushirika ushughulikie." Kwa hiyo wiki ng'ombe tatu zilikufa za washiriki tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasta alikuwa na uchungu. Hakuna kitu kibaya kama uchungu. Bwana Yesu asifiwe. You can destroy. Amen. Wakati una uchungu, na ndio maandiko yanasema tujizuie shina la uchungu lisije likachipuka ndani yetu. Amen. So pastor alikuwa na uchungu, anaenda ushirika anakuta ni watu wawili, anaenda ingine anakuta ni watu wawili, akiuliza uliza wanasema ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Akasema, "Baba, baba, sitaomba hivyo lakini" praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuwe committed. Ni vizuri tujitolee kwa mambo ya Mungu. Ni vizuri tujitolee kwa mambo ya kanisa, maana wakati mwingine mambo ya kanisa inaonekana ni kama sio mambo ya muhimu sana, lakini tutakapofika mbele za Mungu, mambo ya kanisa ndiyo yatakuwa ya muhimu sana. Amen. Praise the name of the living God. Mambo ya ufalme, mambo ambayo yanaitanishwa na jina la Bwana ndiyo mambo ambayo itakuwa ya muhimu mbele za Mungu. Amen. Na atakuwa anauliza nafasi na wakati na muda niliyokupea ulijitolea kiasi gani? Amen. Ulifanya nini? Ulikuwa committed kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka commitment. Eh? Nilikuwa ninaongea na dada wetu hawa wake wa wazee wa kanisa na nikawa nikiwaambia hata tukishawapea nafasi hiyo ya kwamba wazee wao ni wazee wa kanisa, haiwazuii kutumika. Amen. Wanatakana kutumika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hautakani uzuiwe na cheo, hautakani uzuiwe na pesa, hautakani uzuiwe na jina yoyote kutumika nyumbani mwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unatakana kuwa committed katika mambo ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Na watu ambao they are committed, maandiko inasema watabarikiwa. Haleluya. Kama kuna kulaaniwa, kuna kubarikiwa kwa wale wafanyao kazi ya Bwana kwa bidii. Amen. Kuna kuinuliwa kwa wale wafanyao kazi ya Bwana kwa moyo wao wote. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We need to be committed katika mambo ya Mungu. Tuwe committed kwa mambo ya kanisa. Unakuta kuna watu wengine they are not serious. Hata wakiweka pledges kwa kanisa wanawekanga for the sake ya kuweka, lakini ndani yao hawana ile hali ya kutimiza. Amen. Wanasema tu waseme, lakini wakiweka huko nje kwa mambo mengine watatimiza. Praise the name of the living God. Angalia jirani, muulize, are you committed ama lazy? Muulize wewe una uvivu ama una bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni vizuri tuwe na bidii katika mambo ya nyumba ya Bwana. Ni vizuri tuwe na bidii katika mambo ya ufalme. Leo nataka kuongea kuhusu pillars of commitment. Pillars of commitment. Nguzo zinazosaidia kujitolea. Kuna nguzo, kuna mambo inayosaidia mtu kujitolea, ambayo inafanya mtu kujitolea kwake kuwe thabiti na kuwe imara. Praise the name of the living God. Pillars of commitment in the things of God. Amen. Na nataka tujifunze na mtu anaitwa Nehemia. Nehemia Bwana asifiwe. Tusome Nehemiah chapter 2. Nehemiah chapter 2. Nataka tuone pillars ambazo zilisaidia Nehemiah katika commitment yake pamoja na wale watu waliofanya kazi na yeye katika ujenzi wa ukuta wa Jerusalem. Ukuta ulikuwa umebomolewa na maadui, ukuta ulikuwa umeangushwa, na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye aliona umuhimu wa kusimama na ainue ukuta. Haleluya! Lakini Nehemia akiwa mbali alikuwa na moyo wa kuona ukuta umerejeshwa na umejengwa. Praise the name of the living God. Kuna watu wako kanisani, hata wakiona mambo haiendi sawa hawana haja nayo, hata wakiona vitu havijakaa vizuri hawajishughulishi, wanasema wenyewe watajipanga. Amen. Wenyewe ni kina nani? Na wewe ni part of the church. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mambo iende vibaya? Nashukuru maana viketi yetu iliyoibiwa ni mshiriki mmoja alikuja kuniambia ya kwamba viketi yetu, pastor, zimeonekana mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kama ni mwingine akasema wacha ikae. Lakini huyu alisema hapana, pastor, kuna viketi yetu vimeonekana mahali na vinatumiwa na watu vibaya. Ni inaonekana kuna mtu ameiba viti vyetu kanisani. Haleluya. Praise the name of the living God. Maana anajishughulisha na anasikia mambo ya hii nyumba ni mambo yake. Amen. Geukia mtu mwambie mambo ya nyumba hii ni mambo yako na lazima uyadhamini. Mwambie lazima uyadhamini. Usafi wa kanisa lazima udhamini. Maendeleo ya kanisa hii lazima udhamini. Haleluya. Hali yote ya kanisa lazima uwe unajiuliza mambo inakaa namna gani. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Be committed. Kuna watu hawajuangi hata kanisa ilioshwa na nani. Kuna watu hawajuangi hata hiyo viketi wamekalia ilipanguzwa na nani. Hebu geukia jirani muulize hiyo yako unafikiri nani alipanguza? Na wewe ulikuja tu ukakalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanakuja hata na madharau na wanaifanya fanya hivi. Sasa ulitaka nani apanguse? Wewe hukufika mapema ndio uipanguze, unakuja kwanza kuitest test. Si ukae tu. Halo. Tupungieni mkono wa Karanga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawana haja na ibada, wanakuja kwa ibada wanasema hiyo ibada ilikuwa imekauka. Ulitaka nani aiombee? Ndio ikuwe na ubichi. Ni ubichi. Maana imekauka. Wewe ulitaka nani aiombee ili iwe na upako, ili iwe na neema, ili iwe na utukufu? Na wewe ndio unaongea kwa wewe ni muhusika. Amen. Kama kuna mtu amesababisha ikauke ni wewe namba 1. Angalia jirani mwambie kama kuna mtu amekausha ibada ni wewe namba 1. Wewe ndio unakausha ibada. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mambo haiendi sawa kwa kanisa, wewe ndio namba 1 kulaumiwa. Amen. Maana wewe ni part and parcel of the church. Haleluya. Na unatakana kuhusika na kufuatilia mambo ya nyumba ya Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Hakuna watu spesheli wametengwa wafanyange mambo ya Mungu. Hapana, sote tumeitwa tutumike na tuhusike kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Praise the name of the living God. Na nilisema Jumapili, one danger ya watu kutofanya kazi ya Bwana na kujitolea ni kulemea walio waaminifu. Amen. Wakati haufanyi, unafanya walio waaminifu wanalemewa, wanafinyika, maana wewe umekataa kusimama kwa nafasi yako. Amen. Tingiza mtu mwambie simama kwa nafasi yako. Tingiza mtu mwambie uacha mchezo, simama kwa nafasi yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, wakati ile mambo yanakuwa magumu kanisani, mambo yanakuwa magumu kwa mambo ya Mungu, tunakosa watu wa mambo fulani fulani, na watu wako kama leo mmejaa. Amen. Mmejaa. Hebu angalia jirani, angalia jirani, muulize katikati ya wiki kuna mahali umepatikana kwa shughuli za kanisa, muangalie, muulize, muulize tu, muangalie. Ukiona anafunga macho unajua tu anahitaji makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Sometimes nashinda hapa kanisani, yani tu nione mtu amekuja tu, hata usikuje kufanya kitu, ukuje tu. Watu wengine hata wanakujaga na wanapita tu. Unaona mtu inabidi ni shout, wewe mama nani? Niakumbuke hii Amesweat mnunuliako kasoda baridi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile nilikuwa nafanya kazi hapo mpaka mtu mwingine akaniuliza, kwani hauna washiriki? Nikanyamaza. Nikajua angejua wenye niko na wao. Ni watu wengi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie, be committed in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na sio lazima uallocatiwe kazi. Amen. Don't wait to be allocated. Wakati mwingine jipee. Amen. Jipee shughuli za mambo ya kanisa. Jipee shughuli ya mambo ya nyumba ya Bwana. Praise the name of the living God. Jipee shughuli ya mambo yanayohitanishwa na ufalme wa Mungu. Haleluya. Sio lazima nikupee shughuli Waititu, unaweza jipea. Nehemia hakupewa, alijipea. Amen. Na akasema nita sacrifice nafasi yangu na kazi yangu niende nijenge ukuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ngapi yanasambaratika? Ni mambo ngapi hayaendi vizuri katika mambo ya Mungu? Na wewe uko. Watu wanaokoka, kunakosekana watu wa kuwafuata, kunakosekana watu wa kuwatia moyo, kunakosekana watu wa kuomba na wao, na wewe uko. Amen. You are there. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuwa wagonjwa, kunakosekana watu wa kuwatembelea, na wewe uko. Nani alikuambia pastor ni wa kutembelea wagonjwa? Maandiko yanasema tufadhiliane sisi kwa sisi. Amen. Kwa hivyo wewe na mimi tuna sehemu ya kuwaona hata walio wadhaifu na wagonjwa katikati yetu. Haleluya. Tingiza mtu mwambie kazi ya Mungu ni nyingi. Ni wewe uhusike kwa njia yako. Amen. Praise the name of the living God. Nehemia, tusome Nehemia chapter 2 verse 11 kuendelea. Verse 11. Tuanzie hapo tusome. Hai, tusome wote. Basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3. Kisha nikaondoka usiku, mimi pamoja na watu wachache, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu. Wala hapakuwa na mnyama pamoja nami, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe, yaani ile gari yake peke yake, gari punda ndio zilitumika kwa usafiri. Amen. Kwa hivyo alienda na punda tu mmoja ambaye ilikuwa inambeba. Endelea, tusome. Ai, tusome. Nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, nikashika njia iendayo kwenye kisima cha joka na lango la jaa, nikazitazama kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimefanya nini? Zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Endelea. Kisha nikaendelea mpaka lango la chemichemi na ziwa la mfalme, lakini hapakuwa na nafasi ya kupita kwa yule mnyama niliyempa. Kisha nikapanda usiku bado kando ya kijito, nikautazama ukuta. Kisha nikarudi nyuma, nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. Endelea. Hai, tusome. Wala maofisa hawakujua nilikokwenda wala niliyotenda. Tena nilikuwa sijawaambia Wayahudi, makuhani wakuu, maofisa wala watu wengine waliokuwa wakiifanya kazi hiyo. Endelea. Kisha nikawaambia, munaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena, yaani tusipukwe na aibu. Amen. Wakati watu hawajihusishi kwa kazi ya Bwana, aibu.
Tuendelee verse nyingine. Nataka tufike verse 20. Tusome. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, "Haya, na tuondoke tukajenge." Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Ambia jirani, kazi ya Mungu ni kazi njema. Zigeukia mtu mwambie kazi ya Mungu ni kazi njema, na umwambie tia mikono yako nguvu ya kufanya kazi ya Bwana. Amen. Usiruhusu kuwa mlegevu, usiruhusu mikono yako kuwa minyonge katika kazi ya Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Nehemia alieleza watu vile Bwana alimpea neema na kibali ya kuondoka Shushani ngomeni na akaweza kurejea Yerusalemu, na alikuwa sababu alikuwa na mzigo wa kujenga ukuta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mzigo, alikuwa na burden katika moyo wake. Tuna watu wengi katika nyumba ya Bwana hawana mzigo wa jambo lolote katika nyumba ya Bwana. Amen. Wanaona tu mambo yako, lakini unaona mtu hana mzigo wa mambo hayo ambayo yako na yako vibaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Nehemia akazunguka usiku, hakuanza kuambiambia watu kwanza. Wapendwa, watu ndio wanaharibu watu. Haleluya! Wakati unataka kufanya mambo ya Mungu, wacha kiherehere ya kuambiambia watu. Haleluya! Wewe fanya vile Mungu anakusaidia na utaona uaminifu wake. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia hakuambia watu kwanza, aliwaambia baadaye na akawaambia hali tulionayo sio nzuri. Amen. Lazima kila mtu atie mkono wake nguvu na ajitolee kwa bidii, na ili kazi hii tuiondoe aibu ambayo inaonekana. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akainuka, akaondoka na akaanza kujenga ukuta. Tusome hiyo basi, inasema nini? 19. Ati nini? Lakini Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Muamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, "Ni nini neno hili mnalolifanya? Je, nyinyi mtaasi juu ya mfalme?" Verse 20. Tusome verse 20. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini nyinyi hamuna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Amen. Kuna watu wa kuvunja wengine moyo, kuna watu wa kuzuia wengine wasijitolee kwa mambo ya Mungu. Amen. Na lazima uwatambue na ujiokoe, usije ukanaswa na hila zao. Praise the name of the living God. Hapa kuna watu walikuja kuzuia ukuta usijengwe, kazi isifanyike, lakini Nehemia akasimama akawaambia, sisi tutajenga. Amen. Lakini nyinyi hamuna sehemu wala hamuna haki katika Yerusalemu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuzuiwa unapotaka kujitolea kwa huduma yoyote, kwa kazi yoyote katika nyumba ya Bwana, simama kwa miguu yako. Amen. Fuata moyo wako, fuata kile Bwana ametia ndani yako na ufanye, na utaona mafanikio. Praise the name of the living God. Nehemia anasema Mungu atatufanikisha. Haleluya! Na ukuta utajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia alijua ya kwamba kazi haitakuwa rahisi, lakini alijua kuna Mungu ambaye hufanikisha. Haleluya! Kumtumikia Bwana, wapendwa, sio rahisi. Kuwa committed kwa mambo ya Mungu sio rahisi, lakini tukimtegemea Bwana tunafanikiwa. Amen, tunafaulu katika yale ambayo Bwana ameweka mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa ambayo niliona kutokana na Nehemia pamoja.
Of the living God. Ambia jirani burden. Mzigo. Unasikia una mzigo wa kuona kanisa linaendelea, wa kuona watu wanaokoka, wa kuona pasta anafanikiwa. Amen. Wa kuona nyumba ya Bwana inatengenezeka. Praise the name of the living God. Number one, pillar ya kwanza ni mzigo, burden. You must have a burden in your heart. Ukikosa mzigo, hautajitolea kwa kazi ya Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hivi, our commitment should come from a burden in our heart. Our commitment should come from a burden in our heart. Kujitolea kwetu kunatakana kuambatane na mzigo ulio ndani ya moyo. Mzigo ulio ndani ya moyo, burden. Unasikia una mzigo wa kuona watu wanaokoka, unasikia una mzigo wa kuona wale wamekuja kanisani wanadumu, unasikia una mzigo wa kuona maono ambayo pasta ako nayo inatimia. Praise the name of the living God. Hiyo ndio inatakana isimamishe commitment yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na nasema burden. Number two, kuhusu burden. Burden help us to be accountable. Burdens help us to be accountable. Mzigo inafanya tunawajibika. Wakati unakuwa na mzigo wa kitu, unawajibika kwa hilo jambo, unajitolea kwa hilo jambo. Burden. Nimesema burden help us to be accountable. Pillar number one is burden. Mzigo. Eh? Zamani watu walikuwa wanasema nasikia nina mzigo wa kuhubiri Injili, ninasikia nina mzigo wa kufungua kanisa. Inaitwa mzigo, yaani unasikia kuna kitu kinakusukuma. Amen. Kuna kitu ndani yako. Praise the name of the living God. Na wakati unasikia una mzigo, nimesema number one, inakusaidia kuwa accountable. Number two, burden help you to be available. Burden help you to be available. Burden help you to be available. Wakati una mzigo, hata kupatikana utapatikana. Wakati una mzigo wa kutoa pesa zako kwa nyumba ya Bwana, wakati tunatoa utapatikana. Amen. Ili utoe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Burden will help you to be available. Ukiona watu wanaepa, hawapatikani, ni kwa sababu hata mzigo hawana. Amen. Angalia jirani, muulize uliepa sana. Angalia jirani, angalia jirani, muulize sana ulikuwa wapi? Kama uliepa, ni mzigo haukuwa na. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Burden ndio inafanyanga watu wanakuwa available. Kile kilifanya niwe available na nikuwe pastor ni mzigo ambaye nilikuwa naye juu ya kazi ya Bwana. Amen. Ningeenda nisomee kazi nyingine, ningeenda nifanye mambo mengine, lakini kwa sababu nilisikia nina mzigo wa kumtumikia Bwana, I was available. Amen. Na ndio niko na watu wa Matisi leo kwa sababu ya ile mzigo nilikuwa nayo. Amen. Katika moyo wangu kwa sababu ya kazi ya Bwana. Hallelujah. Praise the name of the living God. If you don't have a burden, you will not be available. Hautapatikana. Number two, number three. Burden will help you to sacrifice. Burden will help you to sacrifice. Ninaongea kuhusu pillars of commitment. Pillar number one is a burden. Lazima kuwe na mzigo ndani yako. Haleluya. Mzigo wa mambo ya Mungu, mzigo wa kanisa. Unasikia hii ni jukumu langu, hii inanipasa mimi. Amen. Nisimame na nifanye vile nastahili. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema number one, burden will help you to be accountable. Number two, burden will help you to be available. Number three, burden will help you to sacrifice. Amen. Nehemiah alisacrifice cheo yake, alisacrifice kazi yake ili aende ajenge ukuta. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Andika Nehemiah chapter 1 verse 1 to 4. Hatutasoma. Na Nehemiah chapter 2 verse 1 to 6. Burden. Pillar number one is burden. Naomba watu wakuwe na mzigo. Hai, naombea watu wakuwe na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukiwa na mzigo utawajibika. Amen. Hautakula tithe, utatoa kwa sababu una mzigo wa kazi ya Bwana. Niliwaambia tithe inasaidia kazi ya Mungu.
Mkubwa sana. Amen. Na watu walio na mzigo wanatoa tithe zao, maana wanajua ina support na kazi ya Bwana kuendelea. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Burden itafanya upatikane kwa ushirika. Burden itafanya ukuje usaidie kazi za kanisa. Eh? Mahali tunahitaji watu wa kuosha utapatikana. Mahali tunahitaji watu wa kufanya jambo fulani utakuweko kama una mzigo. Amen. Praise the name of the living God. Number two, jambo la pili ni moyo. Heart. Kuna watu wanakuwa hawana moyo. Hauna moyo wa jambo. Heart. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeandika hivi, our commitment should flow from the heart, not from the flesh. Our commitment should flow from the heart, not from the flesh. Amen. Kujitolea kwetu kunatakana kutiririke kutoka ndani ya moyo, wala sio kwa mwili. Eh? Maana mwili huwa inachoka, mwili huwa inazimia, mwili huwa inakwazika. Haleluya! Lakini wakati commitment inatoka ndani ya moyo, hiyo ni commitment ambayo itasimama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heart, ambia jirani moyo. Na ndio maandiko yanasema fanyeni kazi ya Bwana kwa moyo. Hebu tusome Nehemia 4 verse 6. Heart, moyo. Nehemia 4 verse 6. Heart, lazima uwe na moyo. Tusome? Aisi tusome. Tusome. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na nini? Watu walikuwa na nini? Na moyo. Amen. Geukia, ni moyo tu wa kupiga damu peke yake. You need to have the heart for the things of God. Amen. Watu walikuwa na moyo. Hey. Hata walipoambiwa maneno ya kuwavunja moyo, hawakuvunjika moyo, waliendelea kujenga, maana walikuwa na moyo. Amen. Praise the name of the living God. Lazima uwe na moyo katika mambo ya Mungu. Moyo, heart. Na nimesema hivi kuhusu heart. The heart gives life to our commitment. Heart gives life to our commitment. Moyo hupea uhai commitment, kujitolea kwetu. Inafanya kujitolea kwetu inakuwa na uhai. Inakuwa ni kujitolea ambayo ina impact. Amen. Inakuwa ni kujitolea ambayo ina uzima. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Moyo, it gives life to our commitment. Kuna watu wako na commitments ambazo hazina uhai, hazina uzima, maana unakuta wananungunika, wanalalamika, wanapiga kelele hata kama wanafanya. Amen. So hiyo commitment haina uhai, haina uzima. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Heart. Jambo lingine kuhusu heart ni kwamba heart controls our commitment. Moyo ina control, inaelekeza kujitolea kwetu. Wakati unakuwa na moyo wa kitu, inaelekeza ile kujitolea kwako. Amen. Yeah. Watu wanashangaa na huyu mtu anafanyaga mambo namna gani? Maana una moyo. Amen. Na hiyo moyo inaelekeza. Praise the name of the living God. Ile kujitolea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakajenga na ukuta ukafika kiasi fulani, kwa sababu watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Amen. Moyo, lazima tuwe na moyo. Praise the name of the living God. Pillar number 2 is heart. Na ningependa nisome neno katika kitabu cha Proverbs 4. Proverbs 4 verse 23. Methali 4:23 inasemaje? Tusome hapa inasema nini? Above all, guard what?
Na hawawezi jitolea tena kwa mambo ya Mungu. Wana roho mbaya, wameingiliwa na mawazo ambayo si mazuri kuhusu mambo ya Mungu, maana moyo wao hawakuulinda. Maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Number 3, prayers. Pillar number 3 ni maombi. Watu ambao watajitolea vizuri lazima wawe ni watu pia wanaomba. Usipoomba, your commitment itakuwa na ulegevu, maana shetani huwa anavamia kujitolea kwa watu. Amen. Maombi, ambia jirani maombi. Na ndio unaona kanisa la kwanza waliomba ndio wakafaulu katika kujitolea kwao na wakaendelea vizuri. Amen. Our commitment should be accompanied with prayers. Kujitolea kwetu lazima iambatane na maombi. Lazima uwe mtu ambaye unaomba, hata kama ni wa kufagia kanisa lazima uombe. Kama wewe ni wa kutoa pesa yako isaidie kazi ya Bwana, lazima uambatanishe na maombi, maana kuna mashambulizi ya adui. Amen. Kwa wale wanaojitolea. Amen. Wale wanaojitolea kuna attacks huwa zinawaelekea, na usipoomba unaweza shindwa. Praise the name of the living God. Mambo matatu kuhusu maombi. Prayer will protect your commitment from the enemies. Number one, prayer will protect your commitment from the enemies. Ukiomba itahifadhi na kulinda kujitolea kwako kutokana na maadui. Nehemia alivamiwa na Sanbalati, alivamiwa na Tobia, alivamiwa na Muhoroni, alivamiwa na watu mbalimbali kwa sababu ya kujitolea kwake. Lakini Nehemia was a man of prayer. Amen. Na kujitolea kwake haikuathirika kwa sababu alikuwa anaomba na maombi ililinda kujitolea kwake. Amen. Nimesema prayer will protect your commitment from the enemies. Number two, prayer will connect you with the grace to fulfill your commitment. Prayer will connect you with the grace to fulfill your commitment. Maombi itakuunganisha na neema itakayokusaidia kutimiza kujitolea kwako. Amen. Ile kujitolea unataka kujitolea, unapoomba inakuunganisha na neema. Kujitolea yote inahitaji neema. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema number one, prayer will protect your commitment from the enemies. Number two, prayer will connect you with the grace to fulfill your commitment. Watu wengi wanakosa kuomba, wanaanza jambo kwa kanisa. Nimeona hata watu wengi wanasema, "Pastor, mimi sasa nitakuasha." Lakini kwa sababu hajiombei, baada ya muda anarudi kwa viketi huko, anakaa na wengine, anaanza kupanga. Na yeye alitaka kupangana, anarudi kupanga kwa sababu neema ya kutimiza hiyo. Hata nimeona watu wamekuja wanasema nataka kuwa praise and worship na wanaingia. Hata nyinyi mmewaona Sunday mbili tatu, unarudi unakuta wamekaa na wewe uka mwenyewe niki anaambia nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watu wametaka kuwa mapasta na wakaanza, baada ya miaka 2 3 wakaachana naye, wakarudi kwa makanisa wakasema nimeamua kuwa mshiriki, kwa sababu neema ya kutimiza hiyo commitment inahitaji maombi. Praise the name of the living God. Si jambo baya alikuwa anafanya, lakini labda kwa maombi yake hakuweza kujiunganisha na ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa neema zote. Hata tunaweza kumpea nafasi na tuseme Mungu tumesikia ametukuza, tumpee nafasi, lakini lazima pia uombe ili uunganike na neema ya kufulfill that commitment. Amen. Usipounganika na neema utasurrender, utaacha na utaondoka kwa hiyo jambo. Praise the name of the living God. Hebu angalia jirani, muulize, wewe uliwahi acha kitu? Angalia jirani muone kama aliwahi acha nafasi fulani na sasa anakaanga tu, anaongeanga tu. Na in fact hao watu wanaongeanga vibaya. Hao watu waliwahi kuwa kwa kitu na wakarudi nyuma. Mara ni ya Bwana Yesu asifiwe. Wanaongelea vibaya sana. Haleluya. Haleluya. Angalia jirani, muulize wewe, uliwahi anguka kwa mahali? Praise the name of the living God. Ni neema, ni neema ya kukuunganisha ulipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nao watu mara nyingi wanakuanga kikwazo hata kwa wale wanataka kuingia.
Wanaambia hapo utaweza. Mimi nilishindwa. Wewe utaweza. Praise the name of the living God. Number three, prayer keeps the fire of commitment burning. Prayer keeps the fire of commitment burning. Maombi hudumisha moto ya kujitolea. Moto, ile moto ya kujitolea inadumishwa na maombi. Amen. Hauwezi endelea kujitolea kama uombangi. Utakuta kuna mahali utaacha. Haleluya. Lakini ukiona kuna mtu anaendelea kujitolea, kuna maombi nyuma yake. Amen. Ambaye inadumisha moto ya kujitolea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wamejitolea sana miaka mingi, na nikifuatilia maisha yao nagundua those people are prayerful. They also pray. They pray a lot. Kujitolea kwa mambo ya Mungu si rahisi. Wakati mwingine inavunja moyo, wakati mwingine inakatiza tamaa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So that ile moto ya kujitolea iendelee kuwaka kwa maisha yako, lazima uwe na maombi. Praise the name of the living God. Nehemiah was a man of prayer. Nehemiah chapter 4 verse 4, andika, utaenda usome nyumbani. Nehemiah prayed na ile kazi aliyojitolea kufanya ikafanikiwa. Amen. Number 4, faith, imani. Kujitolea inasimamishwa na imani. Ukipoteza imani, kujitolea inaisha. Kuna watu wanapoteza imani na kanisa, na watu wengi leo wamepoteza imani na mambo ya Mungu. Amen. Na ile kujitolea walikuwa nayo, wengine hata wamegeuka na wakaanza kujitolea kwa mambo mengine, maana walipoteza imani. Imani ni jambo moja ambalo linasimamisha kujitolea kwetu. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Faith, ambia jirani imani. Nehemia alikuwa mtu wa imani. Hata wakati mambo ilikuwa inaonekana haiwezekani, aliambia watu wasiogope, maana kuna Mungu ambaye atawapigania. Amen. Kuna Mungu ambaye atawasaidia na kazi hiyo itatimilika. Praise the name of the living God. Kujitolea inahitaji imani. Ukipoteza imani, utaacha kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Niongee neno kuhusu imani ni kwamba our commitment should be built on faith. Our commitment should be built on faith. Kujitolea yetu lazima ijengwe juu ya imani, maana imani ndio inadumisha kujitolea kwetu. Kwa hivyo lazima tujenge juu ya imani. Unapojitolea una imani kwa Mungu, una imani kwa mambo ya Mungu, una imani kwa mchungaji, na hiyo itafanya ujitolee. Praise the name of the living God. Kuna watu hawana imani hata na mchungaji, na kwa sababu hiyo hawajitolei because they don't have faith. Exodus 14 verse 31. Yeah, verse 31. 31. Chukua mic hiyo.
Maandiko inasema ya kwamba Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri,
Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri.
juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana,
Number one, walipoona wakamcha Bwana.
wakamwamini Bwana na Musa mtumishi.
Number two, wakamwamini na wakaamini Musa mtumishi wa Bwana. Amen. Walipoona kazi ile Bwana anafanya, maandiko inasema wakamcha Bwana. Praise the name of the living God. Na wakamwamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaamini Musa mtumishi wa Bwana. Hebu angalia jirani, muulize, una imani na huyu pastor? Ama unakujaga tu ukuje tu maana wewe ni wafuru? Unajua ni vizuri kwenda kwa kanisa yenye unaamini pastor. Haleluya. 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 Usikae kwa kanisa yenye uamini pastor. Enda kwa maana maandiko yanasema amini Mungu na uamini watumishi wake na utafanikiwa. Amen. Kwa hivyo lazima uwe mahali unaamini. Maandiko yanasema watu hawa walipoona kazi ambayo Bwana anafanya, walimcha Mungu, wakamwamini Mungu na wakaamini Musa. Amen. Imani ndio itafanya watu wajitolee. Amen. Ukipoteza imani na mambo na Mungu na upoteza imani na mtumishi wa Bwana ambaye Mungu ameweka juu yako, hauwezi jitolea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu faith, andika hii. Faith keeps our commitment firm and strong in all seasons. Faith keeps Commitment firm and strong in all seasons. Wakati watu wana imani, kujitolea kwao kunakuwa imara kwa wakati wote na majira yote. Amen. Hata wakati usiofaa utakuta bado watu wale wanaendelea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number 4, focus. Ambia jirani focus. Ambia jirani focus. Pillar number 4 inaitwa focus. Our commitment should be focused. Focus sijui nitahitaji kwa Kiswahili. What is focus kwa Kiswahili? Ha? Ni mtazamo. Unajua Jeremia akichukua hii nini anasema focus. Uchukue vizuri. Focus. Ni kulenga ama ni kufanya nini? Ni mtazamo mwalimu. Ha? Focus. When you tell a child to focus on what you are doing. Huh? Focus. Si mtazamo.
Makinika.
Ha? Kulenga. Ha? Kuna Kiswahili kizuri naamini mahali. Nyinyi hamkusoma Kiswahili? Mlisoma Kitukuzwe ama Sanifu ama mlisoma gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa focus. Yaani kama umeangalia hapa, haugeuki geuki, uko tu hapa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuzingatia. Amen. Yaani umezingatia mahali pasipo kuyumbayumba. Eh? Siku moja kuna pastor alifanyisha dada fulani kitu fulani kanisani. Akampea glass ikiwa empty. Na huyo dada akaambiwa zunguka na hii glass. Sasa alikuwa anazunguka na hana haja aangalia hata glass, maana it is haina kitu. Anazunguka anazunguka. Pastor akamuuliza, umeona nini? Ah, nimepita pale nyuma nikaona ndugu fulani alikuwa anapiga simu. Nimepita pale nikaona dada mwingine alikuwa anacheka cheka tu. Ni mwingine pale alikuwa anachunga mwingine kwa sababu hakuwa na focus. So aliona mambo mingi. Baadaye pastor akaweka maji kwa glass. Akamwambia, nataka uzunguke na hii glass na umake sure isimwage maji. She became focused. Katembea vizuri sana. Aliporudi pastor alimuuliza, umeona nini? Hakuna. Nilikuwa nachunga maji isifanye nini? Isimwagike. Shida ya watu wengi hawana focus. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaona mambo mengi, vitu mingi, mpaka hawawezi kujitolea. Amen. Wanaona udhaifu mwingi wa watu, wanaona upungufu mwingi wa pasta, mpaka hawawezi kujitolea, wanapoteza focus. Amen. Praise the name of the living God. Geukia jirani mwambie be focused. Mwambie be focused. Praise the name of the living God. Huyu dada mara ya kwanza hakuwa na focus. Kwa hivyo alitembea na glasi vile anataka, na anaona watu vile wanafanya, na anaona vitu mingi, na akaleta report. Lakini alipowekewa maji na akaambiwa hiyo maji isimwagike, irudi ikiwa sawa, alikuwa focused. Amen. Na akazunguka kanisa akarudisha maji kama hayajamwagika bila kuona kitu kingine. Praise the name of the living God. Sindikiza mtu mwambie be focused in your commitment. Hallelujah. Watu wengi wanashindwa, Pastor Maina anaendelea aje? Pastor Maina anasonga hatua namna gani? Because I am focused. I am focused. Hallelujah. Mimi mawazo yangu na akili yangu yote inakuwa kwa hii kazi. Amen. Na kila wakati ninaangalia nitasonga level ingine kwa njia gani. Praise the name of the living God. Nitapiga hatua ingine kwa njia gani? Amen. Kuna watu tumeanza na wao huduma na leo bado wako kwa renda. Kuna watu tumeanza na wao huduma leo na bado wako chini. Kwa sababu watu wengine they are not focused. Ako hapa, ako kwa mtandao akiomba msaada, ako hapa akisema nasaidia mayatima, ako pale akisema sina nafanya nini, ako sijui kwa hii anatafuta mzungu, anatafuta Mwarabu. Mimi niko hapa. Maana wazungu wangu wako hapa. Watu wangu sasa niko focused. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta watu wengine wanashindwa kazi inaendeleaje? Hata kuna mtu mwingine alikuwa anasema hapana, Pastor Maina anakuanga na sponsor. Nikamwambia acha mchezo. I am focused. Na kile nimeamua kufanya nimeweka moyo wangu hapo na akili yangu na mawazo yangu. Amen. Na kwa hiyo Mungu ananipa kufanikiwa. Praise the name of the living God. Commitment inahitaji focus. Ukipoteza focus, mpendwa, The name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitaje mambo matatu kuhusu focus. Number one, focus help us to be disciplined in our commitment. Focus help us to be disciplined. Ukiwa na focus inakusaidia kuwa na ile nidhamu ya kufuatilia kile ambacho unajitolea kufanya. Amen. Unakuwa na nidhamu. Eh? Focus help us to be disciplined in our commitment. Number two, focus help us to overcome distraction. Number two, focus help us to overcome distraction. Eh? Ukiwa focus inakuzuia usitekwe nyara na mambo mengine yanayokuletea kuhangaika. Amen. Focus help us to overcome distraction. Huyu dada alikuwa distracted, alikuwa anaona huyo dada amefanya, huyo wako hivi, huyo wako hivi, lakini wakati alipewa kufocus, distraction yote ikakuwa overcome. Number three, focus help us to overcome obstacles. Focus help us to overcome obstacles. Tumekuwa na challenge hata kwa hii kazi, mahali imefika. Kuna wakati roofing iliinama and it was an obstacle. But because of focus, we overcame the obstacle. Hallelujah. Na leo tunaendelea. When you are focused, haijalishi kutakuja vizingiti kiasi gani, utashinda. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Andika Nehemiah chapter 6 verse 1 to 9 na Nehemiah 4:16. Namalizia ya mwisho. Oh, nimefika namba 5. Namba 6. Oh, sina namba 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko namba 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Number 1, burden. Number 2, heart. Number 3, prayers. Number 4, number 5, focus. Praise the name of the living God. Nataka nisome neno la mwisho kwa kitabu cha Nehemiah chapter 6. Nehemiah chapter 6 verse 16. Tunamalizia hapo. 4, 5 pillars ambazo zinasaidia commitment.
Basi huo ukuta ukamalizika.
Oh, wengine wanasoma na Kiswahili na tuko na Kiingereza. Tusome ya Kiingereza kwanza. So the wall was completed on the 25th of Elul in the 52 days. In the 52 siku 52 ukuta ulikuwa umekamilika kwa sababu ya hiyo mambo tano nimekupea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Burden, heart, prayers, faith and focus. Praise the name of the living God. Alafu tuendelee verse nyingine inasema, okay, tumewekewa Kiswahili. Tusome Kiswahili inasema nini? Basi huo ukuta ukakamilika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Amen. Labda ilitakana ichukue, ukiona wamekuwa specific ni kumaanisha ilikuwa ni kazi kubwa ambayo ingechukua labda siku nyingi, lakini kwa sababu ya mambo yale pillars ambazo zilikuwa zinawasaidia katika commitment yao, kwa siku 52 kazi ilikamilika. Amen. Praise the name of the living God. Alafu verse 16 inasema nini? Verse 16 inanifurahisha pia. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo wa mataifa wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu. Amen. Praise the name of the living God. Ni vizuri tuwe committed katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa committed kwa mambo ya Mungu, utukufu wa Mungu utaonekana. Haleluya. Mataifa na maadui waliyeyuka kwa sababu kazi iliyofanywa, neema ya Mungu ilionekana. Praise the name of the living God. So simame kwa miguu yako, mwambie Bwana nisaidie ya kwamba mambo haya matano nitayaweka katika kujitolea kwangu, na ili yale unayotaka yafanikiwe kupitia mikono yangu yakafanikiwe katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie ya kwamba utakuwa na mzigo, ya kwamba utakuwa na moyo, ya kwamba utakuwa na maombi, utakuwa na imani na utakuwa na hali ile ya kulenga na Zingatia kile ambacho Bwana anataka ufanye katika jina la Yesu. Ombea moyo wako, ombea maisha yako ya kwamba Bwana nisaidie, nguzo hizi tano ziwe sehemu yangu, ili kujitolea kwangu Bwana kukalete mafanikio ambayo Bwana unatazamia kupitia mikono yangu. Bwana alitazamia kupitia Nehemia, kuta za Jerusalem zitasimama, hali ya Jerusalem itabadilika. Hata wewe Bwana anakutazamia kupitia wewe mambo yatafanyika kupitia kanisa hili na huduma hii. Ambia Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Utakuwa na mzigo, utakuwa na moyo na utakuwa na hali ya kuzingatia yale Bwana anatamani uyafuate katika moyo wako na maisha yako ya kuwa katika nyumba yake. Bwana wa neema, saidia kila mmoja wetu, achilia neema mpya ndani ya mioyo na ndani ya maisha yetu, ili mikono yetu ikafanye kazi ambayo Bwana umetuzingatia. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake akajitolee, akajipeane katika jina la Yesu. Wacha Bwana tuwe na mzigo, wacha tuwe na moyo na maombi na imani na hatari ya kuzingatia katika kujitolea kwetu Bwana, na ili yale unayotaka yafanikiwe yakafanikiwe katika jina la Yesu. Saidia wazee wa mama na vijana katika kujitolea kwao kwa utukufu wa jina lako Bwana. Mahali tumepungukiwa, Bwana wa neema, utuokoe na utuinue tena ili tuzidi kujitolea. Asante kwa uaminifu wako. Nataka uinue mikono yako ninapokuombea. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimenena neno lako ambalo Bwana umepata kutuletea mfululizo wa mambo ya kujitolea, na Bwana umenipa mambo matano yatakayosimamisha kujitolea kwetu. Bwana, nataka kuombea kila mmoja wetu ya kwamba atazingatia mambo haya matano katika kujitolea kwake kwa nafasi yoyote katika nyumba yako na katika mambo ya ufalme, na ili Bwana kufanikiwa ambako unahitaji kuwe kuonekane kukaonekane katika jina la Yesu. Naombea wazee uwasaidie, naombea wamama uwasaidie, hata na vijana katika nyumba yako, ya kwamba hawatakuwa walegevu, bali watazidi kujitolea katika mambo ya nyumba yako na mambo ya ufalme kama vile Bwana unavyotamani katika jina la Yesu. Ila yoyote